Kwa jina naitwa Yona Sonelo, ni mzaliwa wa wilaya ya Rungwe, mkoa wetu wa Mbeya. Nataka nizungumzie mapokezi ya Mheshimiwa Rais. Kama wengine waliokuwepo juzi nilivyokuwa naongea, nilikuwa naongea kama mzaa kuwa mafuriko yatakuwa ni makubwa kuliko hata nyanda za ziwa huko, na nyie mmejionea, na nilisema hata sisi wafanyabiashara tumejipanga vizuri sana kwa ajili ya mapokezi ya Mheshimiwa Rais. Na kiangalia hata Rais amejaribu kugusia kuwaomba wafanyabiashara ili wawape kura Chama cha Mapinduzi. Lakini tunasema sisi hakustahili kutuomba kura, ila sisi ndio tunataka tuonyeshe shukrani zetu kwa kumpa kura za heshima. Tusifanye kama tulivyokuwa tumefanya 2015. Na yeye ataona kwenye boksi kwa kweli kwa Mbeya wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Lakini kupenda kwa Chama cha Mapinduzi kimetokana na yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais kwa jinsi ya kazi zake alizozifanya katika Tanzania hii.
Mimi nasema kwa hakika ndugu zangu wanahabari, baada ya ziara ya Mheshimiwa Rais leo, mkutano mkubwa ambao umevunja rekodi ya mikutano yote Tanzania. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Tumempeleka rais kwenye mkutano ambao una ekari zaidi ya 100 uliokuwa uwanja wa ndege wa zamani. Uwanja mkubwa, naweza kusema katika kupita karibu viwanja vyote ambavyo Mheshimiwa Rais amehutubia. Leo Mbeya tumeweka historia na rekodi mpya. Na matumaini yetu sasa kwa kweli kilichobaki ni ushindi. Tunatarajia ushindi mzito kwa kishindo. Tunakwenda kumpa kura za heshima Mheshimiwa Rais, tunakwenda kumpatia kura za kishindo Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, ambaye nafikiri wana Mbeya wamepata ujumbe wa Mheshimiwa Rais jinsi ambavyo ameelezea kwamba habari ya kuzungumza habari ya mwanamke sasa haina issue. Unazungumzaje habari hoja ya mwanamke kama serikali ama nchi imemwamini kuwa naibu spika? Amejaribu kufafanua hilo Mheshimiwa Rais, anasema alimteua kwa mbunge na hatimaye wabunge wakamteua kuwa naibu spika. Kwa hiyo ile hoja ya mwanamke ambayo ilikuwa inajaribu kuzungumzwa na wapinzani wetu imefutwa. Na tumekuwa tukielezea mara nyingi kwenye mikutano kwamba sifa za mheshimiwa mbunge wetu ambaye amesimamishwa na Chama cha Mapinduzi ndizo zinazompa haki ya kuwa mbunge, wala sio jinsia yake. Ana sifa za kutosha, ana mambo makubwa aliyoyafanya kwa wanambeya. Kwa mimi nasema baada ya mkutano wa leo, Mheshimiwa Rais, kwa hakika Rais anakwenda kupata kura za heshima za kishindo ambazo haijawahi kutokea, kama ambavyo tafiti zimeonyesha kama tutapiga ushindi wa zaidi ya 90%. Tunakwenda kushinda upande wa mbunge, tunakwenda kupata madiwani wengi, kwa sababu ninyi ni mashahidi wanahabari. Tuna madiwani 16 mpaka hivi sasa waliopita bila kupingwa kwenye jiji la Mbeya. Tunahitaji madiwani wachache kama nusu hivi ili tuchukue jiji. Mpaka sasa hivi naweza kusema tunaongoza jiji. Kwa sisi leo Mbeya tunalala usingizi mnono. Tumempa heshima Mheshimiwa Rais, ametupa heshima. Tunasubiri tarehe 28 kumpa haki yake.
Mimi naitwa Mohamed Mashango, mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana mkoa wa Mbeya. Na niseme kwa niaba ya chama changu cha Mapinduzi na kwa niaba ya vijana wote mkoa wa Mbeya, nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa ndugu zangu wote, mapenzi, washabiki, wakereketo wa Chama cha Mapinduzi na wale ambao sio wa Chama cha Mapinduzi, ambao leo hii wameonyesha mapenzi ya dhati zaidi katika mkutano wa mgombea wetu wa urais Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Nipende kusema kwamba tunawashukuru sana wana Mbeya. Mungu awabariki kwa kile mlichoonyesha leo. Leo Mbeya tumeenda kuandika historia kubwa zaidi na historia ambayo imetufanya tuonekane kuwa miongoni mwa watu ambao tunakipenda Chama cha Mapinduzi. Kwa maoni yangu mimi na ushauri wangu mimi nasema kwamba tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi na tunashukuru sana wakazi wa jiji hili la Mbeya na wakazi wa mkoa mzima wa Mbeya kwa mapokezi makubwa zaidi, yani bashasha kubwa zaidi tokea jana tulipompokea rais wetu mpaka leo hii kwenye mkutano kuonyesha mapenzi makubwa zaidi. Lakini pia tumeweza kusikiliza mkutano wa Mheshimiwa Rais wetu, amezungumzia mambo mengi zaidi kuweza kusaidia mkoa wetu wa Mbeya, hususani barabara ya Igawa mpaka Tunduma zaidi ya kilomita 200 kama na 53 hivi, kwamba zitawekwa njia mbili na itakuwa ni jambo zuri zaidi kufufua uchumi wa mkoa wetu huu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini Mheshimiwa Rais pia ametuomba endapo tutakuwa tumekichagua Chama cha Mapinduzi kwamba tuna matarajio kuweza kupata wilaya mbili katika jiji letu hili la Mbeya. Kwa wajibu wetu sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwaomba wakazi wetu wa jiji letu hili la Mbeya tupate kura nyingi sana za rais, tupate kura nyingi sana za mbunge, tupate kura nyingi sana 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 kwa madiwani wetu, ili mwisho wa siku yale aliyosema rais wetu yakalete tija, fanaka na maendeleo mazuri zaidi katika jiji letu hili, ili tuweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini tunamshukuru rais kwa ahadi nyingi zaidi ambazo amezizungumzia, na imani Tutakapotimiza wajibu wa kumpa kura nyingi zaidi, tutakapotimiza wajibu wa kuchagua wabunge wote wa majimbo 7 ya mkoa wa Mbeya na madiwani wote zaidi ya 191, na imani rais wetu atafanya mambo haya makubwa na ataweka utulivu mzuri zaidi na atusaidia sisi wakazi wa mkoa wetu huu wa Mbeya tuweze kupiga hatua kubwa zaidi na kimaendeleo na kimaisha yetu yakawe bora zaidi.
Asante. Kwa majina naitwa Rachel Seme. Kwa kweli mimi nashindwa hata jinsi ya kuongea, lakini Mheshimiwa Rais tumemuelewa sana. Takia awamu alipoianza hii awamu amefanya mambo makubwa mno. Kwa hiyo hata jinsi ya kuelezea nashindwa, lakini nina furaha isiyo kifani. Naomba tumpe miaka mingine 5. Mtu yeyote anayebeza mwanamke ni kwamba amekosa ufahamu. Mwanamke ndio nguzo ya familia. Kwa hiyo sehemu yoyote ikikosa mwanamke haiwezi kuwa na maendeleo. Rais wetu katika kipindi hiki cha miaka 5 ameweza kuwapa wanawake vipaumbele sana. Na hata wao wanaobeza kwamba sijui mwanamke hawezi kutuongoza ni kwamba ni mtu ambaye hajifahamu. Sisi wanawake wa Mbeya, Tulia amepata kura zetu.